Nikamuuliza, nikamwambia hebu nionyeshe pahali ambapo kuna sadaka ya kujimaliza. Kwanza kilichofuata ni kwamba tulikuwa tuko barabarani tunapiga stori, daladala iliyokuwa inapita aliipanda na alining'inia kama konda. Ushamfahamu hiyo hasira aliyokuwa nayo, na alinununia more than 3 months. Ushanifahamu? Sasa huyo ni rafiki yangu msomi, ni mtu ana midigiri yake, unaona. Kwa hiyo ili swala hili kwa nini naliweka katika namna hiyo hapo? Ili swala Mange aliliongelea, akatoa vimada ambao amewajengea, akatoa kila aina ya vitu, sijui mpaka whatever. Mimi kwenye ma connection waga, kila mtu na imani yake. Mimi naonaga connection kama yani najis. Kwenye ma connection mimi sikuingia huko. I don't know something watu wanasema sijui alitoa, I don't know kama alitoa whatever huko sikufika, lakini nachotaka kuambia watu mpaka walienda kukanyaga mafuta, ilikuwa Kilimanjaro mle, wakafa.
Imagine.
Ushanifahamu? Kwa hiyo hii kitu is very wide. Yani maamuzi sasa, kuna point ameitoa na ndio maana tuna yani naiweka in such a way akipate kitu it's very wide kuliko ambavyo tunafahamu hivi vitu spiritually vipo. Hata hayo mataifa ambayo ni kweli yanatusaidia yamejijenga, yana barabara za juu na chini kama wimbo wa Professor J whatever whatever, lakini nataka niwaambieni hata hao hayo mambo ya kiroho wanayo. Sisi somehow somewhere tumesafiri safiri tu, tumepanda hapo viji degedege hapo. Mimi kuna nchi nimeshaenda kwenye mall kabisa, unaingia unalipa kama kwenye ATM, unaingia kwa mganga wa kienyeji na anaingia mtu ameupara ananukia na kuambia kama bustani ya maua. Ushanifahamu? Kwa things za kiroho zipo. Sisi tunachotakiwa ni kwamba mimi ninachokifahamu, Mungu ni Mungu wa haki. That is what I know. Mungu ni Mungu wa haki na huwa anakaa kwenye haki. Kama mtu anaweza akashika kitabu cha imani yake akaapa kwamba atailinda nchi, upande mmoja akashika katiba, upande mwingine akashika whatever, I don't know, sijui anashikaga katiba na nani, hata nimesahau vile wanawake ishavurugu. Lakini pointi yangu ni kama mtu anaweza akashika kitabu cha imani yake akaapa akamwamini Mungu na akafanya madudu, ukae ukijua Mungu ni Mungu anayeangalia, atatenda kwa wakati. Lakini mimi nachokifahamu, watu hupaza sauti zao na Mungu huwa anaamua katika haki. Ushanifahamu? Sisi tunamwambia haki, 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 wao wanasema amani, amani, amani. If the judge, the master of all, the judge of all is God, tukae tukijua ya kwamba vitaenda katika usahihi wake. Ndio maana katika hii ambayo twajadiliana hapa tu tulikuwa tunaiboresha au tunairekebisha hii nani hili wazo la kaka maamuzi sasa ya kwamba hii yani kwenda kumwataki nani kama hivyo hamna haja sana. Kuna saa nilikuwa naomba sana nikawa naomba nipandishe, naomba nipandishe. Kuna ambaye alikuwa amemwongelea nani MWANDAMBO. Ndio Moonlight akauliza MWANDAMBO ni nani? Jamani, mimi niwaambieni, MWANDAMBO lile ni pandikizi. Vile vyote alivyokuwa anaongea alikuwa ni kuandaa, mkae mkijua hilo kabisa. Ni kama yule Lulu alikuwa mpaka anajiposti, sijui maandamano maandamano yani yule alikuwa ameandaliwa, ilivyofika pap na watawekwa wengi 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 sana. Yani hichi mnamuona huyu hapo, it's just a piece of cake. Ushanifahamu? Kwa hiyo yani mkae mkijua vitakuwa vingi sana, vingi mno. Sisi hapa mimi kila yani toka kile kipindi ambacho yale maandamano ya D9 yalileta shida, mimi nilisema kitu kimoja, nikasema jamani, tunachotakiwa ni kimoja, focus, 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 focus katika kitu ambacho mimi nasifu especially mataifa ambayo ni ya Asia ya nini, akianzisha biashara ya karanga, mnaweza mkashangaa mpaka vitukuu vilembo wanavianzisha na huwa yani kinachotokea ni inaboreshwa, inakuja chauro, inakuja nini, inakuja nini, mpaka wanakuwa na kiwanda likubwa. Sasa sisi hapa kama tumesema kwamba mrahaba wetu ni uwapa, tusije tukachomeka tena kingine, yani tuende na hicho. Ushindi wa kitu chochote ni consistency. Mimi niwaambieni ukweli, ukitaka kuona tunafika mahali ni consistent. Yani barabara tumetoka hao tuenda Morogoro, tumefika pale Kibaha tunachomeka kona, tumefika sijui wapi sijui Chalinze tumechomeka kona, tumefika wapi hiyo Kibaha tutafika lini?
Sisi ni consistent yetu hiyo moja ndio tunachotakiwa kwenda nacho. Katika hilo hapo tutashinda. Mimi niwaambie ni ukweli kabisa, ushanifahamu kabisa, tutashinda.
Nikaongea na mimi.
Yeah bwana, okay.
Karibu.
Asante. Nashukuru sana kwanza, nashukuru kwa mjadala mzuri sana. Mimi nitaka kuwaambia, tunataka niwakumbushe kitu kimoja kwamba lazima tujue sisi tumesimamia wapi na nini natakiwa tufanye. MWAMPOSA anafanya nini, anashinikiza nini? Sisi tunatakiwa tudili na watu ambao tunaenda nao, watu ambao wanapaswa kudili nao. Unajua kuna vitu vingine kiukweli, niwaambieni kitu kimoja, kama kuna sehemu mnataka tujichanganye ni kuanza kudili na hao si watu wa dini na watu wengine, si watu wa madhehebu, si na watu wengine. Hivyo vitu achana navyo. Nyinyi mmesoma historia Romania walivyokuwa yule dikteta anaendesha ile nchi, Ceausescu alivyokuwa anaendesha ile nchi ya Romania, alikuwa anaiendesha kiubepari kama hivi hivi. Viongozi wa dini walikuwa upande wa Ceausescu wakimuunga Ceausescu, lakini kiongozi mmoja tu wa dini, tena nakumbuka kama sio Anglikana ni KKT, alikuwa upande wa wananchi na upande wa haki. Lakini kwa kiongozi huyo huyo mmoja, Mungu alisimama na waandamanaji akajitukuza kwenye nchi ya Romania, wakaweza kumdondosha Ceausescu na Ceausescu wakamuua yeye na familia yake ambao ni mke wake. Jamani, tusije tukapoteza focus tukaanza kudili na watu wanaojiita ni watu wa kiroho.
Naomba dakika moja tu, dakika mbili tu host kwanza kabla hajaendelea. Host, naomba dakika mbili tu nijibu. Host, naomba dakika mbili tu.
Kaka Salma.
Karibu kaka, karibu.
Ongea, huyo ameshazima mic.
Huyu anachoongea kitu gani? Mtu anaongea utumbo tumwache eti kwa sababu tunajichanganya? Mwanadamu yoyote, yani sasa hivi Mtanzania yoyote anayekwenda kinyume na sisi tunamwataki, tunamshambulia, na ikiwezekana mtu ambaye anaweza kwenda taharuke na piga kichwa, tandika huyo MWAMPOSA mwenye uwezo wa kufika na jiwe, piga kichwani, tandikeni nyie mnaokwenda pale kanisani, mwenye uwezo wa kufikisha jiwe piga. Huyu hawa wanakuja kiaina eti msimwataki kwa sababu anaabudu pale, msikubali. Hawa wanakuja kijanja ili wawatoe kwenye mstari kwa sababu wanamwabudu. Piga kabisa hilo lishenzi lishetani, tandikeni mula mula. Ukipata nafasi Mtanzania, ukipata tandika, tandika, pigeni kabisa tena, mpeni maonyo, wapeni maonyo, mpigeni ili tuonekane kabisa sisi ni wa Mungu, ili kama yeye ana uwezo wa Mungu anitandike mimi aniue. Tandikeni jiwe ili akafanye maombi mimi nife, tuone kama kweli ni mcha Mungu. Hakuna upumbavu kama huo. Msikubaliane kabisa kwamba eti tunatolewa kwenye line. Hatutolewi kwenye line, tunamwataki alafu tunaendelea na mambo yetu. Kutolewa kwenye line ina maana kwamba sisi tuache live hapa, tuache hizi live, tuanze sisi eti tumsahau Samia, eti tudili na MWAMPOSA. Nani anaweza kafanya hivyo hapa hapa? Hapana, hapana, hapana. Hapa wanakuja kiaina, watu wanaoabudu ile dini pale wanakuja kijanja janja hapa kwamba tusimwa. Hapana, hapana. Ikiwezekana hata muumini anayesali pale ukimkaa, piga jeki, ukipiga jeki, hata ukimkuta kama tandika, hata haya maumini umini yanayosali pale yapige, hayafai, hawafai, kwa sababu wao ndo natoa wamkemee. Sasa mnakuja hapa yani msikubali kabisa kutolewa kwenye line. Nini line ya wapi? Wewe utasemaje kwamba aje atuongoze sisi mwaka 2030? Kwa sababu anajua nini? Anajua kabisa ikitoka madarakani hii serikali, MWAMPOSA hana chake. MWAMPOSA hana chake.
Ikitoka CCM MWAMPOSA hana chake, ni lazima aje na mambo yake ya kishetani kwamba huyu ndio kachaguliwa na Mungu nini nini, ili na nyewe mnajaa kwenye mfuko, kachaguliwa na Mungu wapi? Huyo MWAMPOSA angekuwa na uwezo si aende Muhimbili? Kuna mabodaboda angapi mle hawana miguu, akapige maombi ichomoke yote. Mbona hao wa kupanga wanawaweka hao wanawatoa wapi wale wanakujaga pale eti alikuwa hana mguu? Wangapi wako mguu hawana miguu pale Muhimbili? Aende Muhimbili akatengeneze miguu. Hao wanaopataga miguu eti lazima wamfate yeye. Ni muongo. Anauza maji, ulishaona maji ya wapi? Muongo tu. Ni muongo yule. Waumini wote nyie, hata baskeli ya mmiliki nyie waumini mnaosali pale, niambieni, hata mwenye bodaboda hamna hata baskeli lenyewe linabadili perfume, linabadili magari, linabadili madem. Nyie mmekaa majinga tu, mnanunua maji. Maji ya wapi? Maji ya wapi? Hata mimi ni mtoto wa mchungaji. Mimi marehemu babangu ni mchungaji jamii ya kina MWAMPOSA. Lakini yeye alisawa, alikuwa ni Mkatoliki, lakini ukisikia neno katekista kwenye dini ni kama mchungaji. Yaani katekista ni mbadala wa padri. Nimekulia pale mimi. Tunakwenda namsindikiza mzee wangu hospitali, anakwenda kuwaombea wagonjwa, sio kuwaponya, kuwapa moyo. Atawaombea pale, atawagawia rozari. Wengine ambao labda walikuwa wanahitaji kubatizwa atawabatiza mle, anawagawia gawia ndizi, huyu ndizi tatu, huyu nini, huyu mayai, huyu. Wanapata aueni hata kama walikuwa wagonjwa, lakini sio kwamba anaenda kuwaponya. Hao wakina MWAMPOSA wanafanyaga hivyo, eti toka pepo wewe, nani huyo? Waongo, waongo, ni waongo. Yaani msikubali. MWAMPOSA ni mwizi kama wezi wengine. MWAMPOSA ni lijambazi kama majambazi mengine. MWAMPOSA ni liuaji kama mauaji mengine. Hakuna dini pale, hakuna dini pale. Kwa sasa hivi Tanzania, tuache na unafiki, tuache na unafiki. Waliosimama na wananchi ni Wakatoliki peke yao, wameamua kusimama na wananchi, na baadhi ya Waislamu kama wakina Sheponda na baadhi wengine wamesimama na wananchi. Wale ndio unaenda ukasali pale utapata. Na nyi Waislamu nenda kasali kwa MWAMPOSA au kwa nani, kwa nani, kwa Sheponda au yule mwingine yule Mwarabu. Msiende hata kusali kwa kina Sheikh Kiski, ni wanafiki, ni wanafiki. Sheikh mkuu yule mnafiki, ampati chochote, upati sawabu. Hata wewe Muislamu upati sawabu unapoenda kusali kwa wewe. Nenda kwenye ile sijui nani wakina nani hawa wakina Ponda na yule shehe mwingine Mwarabu aka kakishki sijui kishki ni kanafiki na kenye ni kajizi tu, jamii ya kina Mazinge hakuna pale. Mtu ambaye ni Mungu wa Mungu anasimama na sisi, anasimama kwenye kuonewa, anasimama kwenye mauaji. Ukimwona mtu anapinga mauaji haya, anasema kwamba wale watoto walikuwa wahuni, mwangalieni mara mbili mbili. Yule MWAMPOSA sio mtu, ni shetani, na unayesali pale ni shetani, na tukikujua tunakutandika. Msikubali. Anapoongea Mtanzania yuko sahihi. Watu kama wanakuja kumkingia MWAMPOSA hapa wasipande live. Mimi nawaambieni, ukimkingia MWAMPOSA ni sawa unamkingia Samia. Ukimkingia MWAMPOSA umemkingia Samia. Una haja gani ya kuja hapa kwenye live? Kama Samia nani MWAMPOSA anaenda kushika kichwa cha Samia na kibariki na wakati kaua watu 10,000, wewe unaenda kusali kutafuta nini? Lazima tumwataki MWAMPOSA na tutamshambulia. Nyie mnaosali pale nendeni, lakini mkija hapa mtukane MWAMPOSA, mkienda kule salini. Na sidhani kama mna faida kule. Sasa mnaenda kumtajirisha tu kununua maji. Hebu jaribuni kukamata mgonjwa ambaye mnamjua nyie, mpeleke pale. Hawa ni waongo. Mimi nina mdogo wangu ni mlemavu ameparalyze. Nilishampeleka kwenye hawa watu wa hivi. Nilikuwa bado kijana mdogo. Kipindi kile nimempeleka, si hawa walikuwa wanaitwa nani hawa wakina Moses Kulola, si niko bado mdogo. Mimi na mdogo wangu ananifuata wa kiume kaparalyze sehemu moja. Ni mpozaji. Nilikuwaga zamani nilipokuwa mdogo nilikuwa nayaamini haya madini. Ukiwa mdogo. Kuna sehemu wanaponya watu, wanaponya watu. Sasa hebu jiulize, nina miaka 13. Ina maana ufahamu wangu unaamini kitu. Nimempeleka mdogo wangu, tunazidiana miaka 5. Nimemshikilia, tunaenda. Imepigwa maombi, tukaambiwa ambao sijui nini turudi kesho. Nimeenda wiki nzima pale mpaka nikaja kushtukiwa na babangu. Tena yeye yule mdogo wangu alikuwa analopoka, tulienda kuombewa na Nilipigwa bakora na mzee wangu, sitasahau, kwa sababu ya kumpeleka kwenye hao wanao toka pepo. Maana mimi nilivyoenda pale ilipigwa maombi, watu wanarusha tu magongo, ametembea, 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 ananyosha. Kumbe watu wanapangwa, wanapangwa. Mimi nilivyokuwa naona anatembea, anatembea, kwa sababu mimi huyu mdogo wangu nikamweka hapa kwenye bega, tukaanza yamepigwa maombi wiki nzima, hata dalili ya mkono kunyooka hakuna. Lakini kila siku wanakuja wengine wazima wazima, wanarusha tu magongo, wananyoka tu miguu. Sasa mimi sina bahati au situngi hii story, situngi. Kwa mtu wa Mwanza anaweza kale, situngi hii story pale uwanja wa shule ya Pamba, Pamba Sekondari, situngi story, ninaongea reality kabisa. Hawa watu ni waongo, wanapanga watu. Mtu anajipinda mguu hivi kabisa kama kilema, akifika pale anaufanya na unyosha. Hawa watu hawafai katika dunia. Ndio maana Kagame kayafunga mbali yote makanisa yale. Unaona saizi Rwanda nchi inashamiri tu, makanisa 500 kayafunga. Ndio maana sasa hivi watu wanashamiri kwa sababu wanawake wanachangia sana kuwafilisi wa baba wenye nyumba, waume zao. Wanaomba hela, wanapeleka fungu la kumi, fungu la kumi, mpaka mtu anafilisika. Likagame limefunga yote upumbavu. Sasa hizi unaona watu wa Rwanda, Rwanda inashamiri tu, hata change angalieni hapo. Tusikubali. Hata msijidanganye imani yako wewe unayesema imani yako ni, ukiwa na miaka 10, 13, ile akili yangu nilivyokuwa nayo ilikuwa ina 100% ya imani. Usitake kunidanganya. Hebu jamaa, hebu niulizeni hapa. Nani, hebu niwape mfano. Tulipokuwa watoto wadogo, hamna mtu tulikuwa tukiambiwa tukiona zeruzeru temea mate kifuani. Nani ambaye alikuwa aamini? Mimi nilikuwa naamini. Nikiona zeruzeru nitemee mate kifuani nitakuwa zeruzeru. Kuna madudu mangapi tumeyaua wakati sisi tuko watoto? Niambieni hapo kwenye comment. Kuna madudu mangapi tumeyaua? Kwamba ukiliona mjomba wako anakufa. Tumeua madudu mangapi bila hatia? Leo nimekuwa mkubwa ninaona ni upuuzi ule. Mimi nimeua sana madudududu. Hata kufa mjomba wako unaliponda ponda lidudu la watu unaliua. Mjomba wako atakufa. Mazeruzeru tunatemea mate kifuani. Tulikuwa tuna imani kabisa kwamba mimi nisipotema mate kifuani ndugu yangu atakuwa zeruzeru. Sasa ukija kuniambia eti nilikuwa sina imani, ni waongo. MWAMPOSA ni muongo. Nyie mnaoandika huku, nyie wafuasi wake, nyie mnachangia mauaji ya nchi. Mnaosali kwa MWAMPOSA mnachangia mauaji ya nchi. Tungeungana tuwatoe haya madini ya kijingajinga, na ndio inayotumaliza. Hebu waangalieni waliokuwa wakipiga debe kipindi kile cha kampeni. Angalieni na waliokuwa wamesimama na sisi ni kina nani. Waangalieni wa viongozi wa dini waliosimama na sisi wananchi mpaka saizi. Alafu mle unaniambia eti imani yangu kwa MWAMPOSA imani. Nimekupa mfano tu tulivyokuwa wadogo. Kama usipoutumia huo mfano wewe ni bumunda. Niambieni hapa ambaye alifanya aliyejitemea mate kifuani. Wangapi mlitema mate kifuani kwa sababu usiwe zeruzeru? Wangapi? Wangapi tumeua madudududu eti mjomba wako atakufa? Wangapi? Wangapi tulikuwaga tunakojoa, mkikojoa mkojo ukikutana mnasema sijui nini watakufa ndugu zenu. Tukiwa tunakojoa mikojo ikishikana tulipokuwa wadogo. Alafu mje uniambie kwamba tulikuwa tuna imani. Tulikuwa tuna imani. Mpaka nyumba zingine unaambiwa msile firigisi, sijui msile nini, eti sijui mtakuwa nini, nyama si nini. Tulikuwa hatuna, tuna imani. Kwa hiyo unapokuwa kijana mdogo unakuwa una imani. Nilikuwa na imani na nilikuwa nampeleka kwa imani kwa sababu nilikuwa naona watu wanatupa magongo. Kumbe wanapangwa. Kwa hiyo mnaokuja hapa kumtetea MWAMPOSA mnatukosea. Mnatukosea wana live. Mnatuumiza na kutusikitisha. Tumshambulieni. Hata tukiamua wiki nzima tuchukue kwa ajili ya MWAMPOSA, tuko sahihi. Mimi nimemaliza. Asanteni.
Kwa zamu yangu niongee, ni mimi nitakachosema na niongezee kwa Nkosama hapo. Ili mama alijawahi kumtamka Mwenyezi Mungu kwenye tatizo lolote lile ambalo limetokea katika uongozi wake, ambapo mtangulizi wake alikuwa akimtamka Mungu kila kukicha, na alikuwa anahudhuria mpaka kwenye misikiti. Magufuli mliona kauli zake nyingi zilikuwa nyingi, kwenye hotuba zake nyingi zilikuwa zikimlilia Mungu wake.
Pamoja na ubabe wake wote, Magufuli alikuwa mbabe na kuna baadhi ya vitu vingine alikuwa havifanyi sawa, lakini alimtanguliza Mungu wake na alijikita sana kuijenga nchi. Japo aliijenga nchi wananchi wa chini wakaenjoy katika miaka yake bila kujua kwamba wananchi wanahitaji uwatengenezee mazingira ya kuenjoy vizazi na vizazi, ambayo ni katiba mpya na uhuru wa kuchagua kiongozi wanayomhitaji. Hicho ndo kitu ambacho yeye alikikwepa, alichelewa kukifanya Magufuli. Laiti angefanya hayo yote miaka yake mitano ile, labda leo tungekuwa tuko sehemu nyingine nzuri sana ya kumtukuza kama shujaa wa taifa letu. Ni kweli aliwanyoshea nchi, alituheshimisha Watanzania wa hali ya chini, lakini haikuwa vyema zaidi kwa sababu hakuweza kutengeneza mazingira ya kutufurahisha vizazi na vizazi, na akabaki kuwa kama shujaa. Kwa sababu nini? Lakini kwa sababu tunachokihitaji sisi ni nchi yetu. Hatutakubali kiongozi yeyote yule ambaye wa dini anakaa karibu na muuaji alafu eti tusimzungumzie. Hicho kitu hakipo hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ni kweli tunakwepana na ile kwamba udini, lakini hata nchi yenyewe, wananchi wenyewe wanaona hatuna udini, lakini viongozi tunaowazungumza ambao wanadogosha, ambao wanaingilia, wanakwepa kuzungumza ukweli, tukiwazungumzia hadharani hamna tatizo lolote. Wananchi wanajua kuchamvua, wananchi wanaona MWAMPOSA hafai kuitwa mtumishi wa Mungu. MWAMPOSA na mwenzake hawafai. Ndio maana wamekata keki juzi. Ile keki iliyokata si ya birthday, ile keki ni ya ushindi wa kuua ndugu zetu. Ile keki ni ushindi wa kulichukua taifa letu. Ndugu zangu, kwa sasa tulipofikia, tukianza choma choma, kama tunaanza kesho, kama tunaanza lini, tukiendelea na choma choma, lile kanisa la MWAMPOSA lipate moto, lile lichomwe. Kile kiwanja ni cha wananchi, kibaki wazi kwa matumizi mengine ya kitaifa, sio kwa matumizi ya mtapeli mmoja kama yule. Hivi wewe kweli wewe uwe mtumishi wa Mungu alafu ufumbie macho utekaji? Serious? Uwe mtumishi wa Mungu ufumbie macho mauaji, hata kabla mwaka hujaisha unakuja na kauli nasema Roho wa Mungu amenishukia, Mama Samia ataongoza kuanzia 2031 na kuendelea. Are you serious?
Saka Tanzania, mbona ulinipinga mimi?
Watu wameuliwa hata tujasahau.
Katika Tanzania mbona ulinipinga wakati naona tunaongea kitu kimoja, lakini ukasema kama sijui vitu tunavyosema.
Sasa wewe unatuvuruga. Wewe unatuvuruga sasa. Wewe unatuvuruga, basi ongea bana. Wewe unafujo.
No, mi nauliza tujelewe, unajua no. Unajua katika hivi vitu ni vizuri katika mstari mmoja.
Munilavu, Munilavu.
Watu wako na uelewa tofauti.
Kwa nini Munilavu? Munilavu, Munilavu. Munilavu bwana, wewe unaongea kodi ngumu sana. Wewe unaongea kodi ngumu sana. Yaani hadi tuko tunakuja kushitukia kwamba wewe kama unataka kutetea vitu kama hivi. Maanake mimi nilitoa hoja, kwa nini tusichukue ya time kumwongelea yule pale mabaya yake yote? Kwa nini? Kwa sababu gani ninachoweza kukiongea? Kwa sababu hoja nilitengeneza mimi na nikaileta mimi hapa. Kwa nini tusichukue muda mwingi kumwongelea yule pale mabaya yake kama tunavyoifanya saa hizi serikali tunaiongelea mambo mabaya kwa wananchi waweze kuitambua.
Kumwongelea MWAMPOSA?
Sasa kuna neno ambao ulikuwa unaweza kuyatumia, unatumia kodi ambayo ya mzunguko sana, ambayo inopelekea kuanza kufikiria kumbe huyu bwana mjomba kama nani, huyu mama kama anamtetea MWAMPOSA hivi. Wewe ukienda nyosha direct, mbona mwenzio ananyosha direct, huyu ananyosha direct, ndio tukao tofauti hapo.
No, hiyo siwezi. We.
Unaona Monilavu? Kwa jitahidi unapotoa maelezo, fikisha malengo yako kwenye usahihi.
Yeah. Ah, lakini vitu vingine mbona ni simple codes tu jamani, kwani hakuna mtu anaelewa mtu kama MWAMPOSA?
Unazunguka unazunguka kama unamtetea.
Kwani hivi vitu mpaka tuongelee MWAMPOSA sasa hivi? Mbona hivi vitu siku nyingi tu tunaviongelea jamani?
Izungumzia siku nyingi. We dada, hebu tulia kwanza basi tuongee bana. Tusibishane bishane.
Labda wewe ndio kuizungumzia, wengine tulianza siku nyingi, labda wewe ndio kuizungumzia, ndio maana kuomba Mtanzania
Mbona kama mlianza siku nyingi CCM, kama mlianza siku nyingi, mbona hamjaitoa bana?
We mambo yanafanyika mpaka leo. Juzi tu ametoka kutoa kauli kwamba Samia aongoze tena kuanzia 2031. Alafu tukae eti kimya tusimjibu mjinga kama yule. Mbono nani Padri Kitima wanamtumia tu Makatoliki majinga majinga makurontio. Limtu limebabuka rosheni ya mkopo linaenda pale limejipodoa rangi mbili usoni, linaenda linajifanya eti Katoliki, linaimba mwamba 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 kuba babako mwamba mwamba kwa Wakatoliki lini wakaimba mwamba mwamba? Hayo si ndo majinga majinga yameokotokoto kwa MWAMPOSA huko yanapelekwa kule. Unafiki kama huo mbona muzungumziwi? Unafiki kama huo mbona uzungumziwi? Yaani watu kama wale wao, mbona serikali inachukua hao watu inawatuma kwenda kujibu watu wanaotukingia sisi kifua? Kwa nini wao wanaowakingia kifua wauaji tusiwaseme? Hebu acheni hizo rafiki zangu, tusibishane katika vitu kama hivyo, tuseme, na ikiwezekana tunayoyasema yarekodiwe, yawekwe kwenye mitandao, wananchi wenyewe wanajua kuchamvua. Kwa kipindi hiki wananchi wamepitia magumu, wanaweza kuchanganua maneno mambo sasa hivi. Sasa hivi Watanzania sio mamburura, sio bongorara tena, wanaweza kuchanganua. Ukitaka kuamini, tembea kwenye comment. Kwa mfano kama hiyo kauli aliyosema MWAMPOSA kwamba hii takataka ianze kuendelea, iendelee kuongoza 2031 na kuendelea. Angalia kwenye comment kule, ndo utacheka, utasema kumbe Watanzania bado wana hasira. Msione Watanzania wanafungua biashara zao, wako bize na mitikasi ya maisha, wana hasira mioyoni mwao. Siku ikilipuka, siku ikilipuka, hey, haitakamatika hii nchi, itakuwa majivu. Hii nchi itakuwa majivu. Trust me, nawaambieni, kwa bunge lile naloona mke wa Kikwete anaongea kama anajisaidia, anaongea kama yuko chooni anakunya. Mama Samia Suluhu Hassan, anaongea kama kamebanwa. Mimi nawaambia ukweli, kwa maneno kama yale ya kumsifia mtu aliyetuulia ndugu bungeni, akanaongea kanajikakamua kama vile kanahalisha. Mnategemea kwamba Watanzania wanaendelea kutujaza hasira wenyewe eh? Wanaendelea kutujaza, wamechaguana, wanaenda wanatumia kodi zetu, tunalipa kodi, wanalipa mishahara, wanaendelea kusifia upumbavu hata kama hatujawachagua. Ni mishahara yetu, ni kodi zetu zile zinawalipa wale wapuzi bungeni mle, kodi zetu zile, mali zetu zile eh? Mtu anataka kuuza dhahabu ambazo ni akiba. Yaani akiba ni kama unaunga ndani nusu na robo, uugawe wote ndani humo nyumbani, mtakula, familia itakula, watoto. Nijibu kwenye comment section, watoto watakula kesho. Kama leo ukagawa unga uliobaki nao nusu na robo ndani, kesho utawapikia watoto, utatoa wapi unga? Ukiugawa wote huo unga au kauza au kakopesha huo unga nusu na robo, kesho familia itakula. Anaenda kuuza madini kama hayo ambayo ni akiba, bunge lijapitisha, bunge lijapitisha, wananchi hamjaambiwa. Kimeenda kimekaa huko chenyewe, kimeona kimeavagaa huko, wazungu wamekataa kukipa msaada. Wazungu wamemsusa, kinaenda kuchukua dhahabu ambazo Magufuli alijitahidi sana kuzinunua, na alikuwa akisema bora tununue madhahabu tuweke tu humo, yatatusaidia vizazi na vizazi. Hiki kinakuja kimetuulia ndugu zetu, kimeibaiba, kimebinafsisha binafsisha mabandari, vitu vyetu vyote, bado kinakuja kumalizia malizia hazina zetu ambazo ni za mwisho zilizokuwa zimeandaliwa na Magufuli huko. Halafu hata bila bunge kudiscuss hicho kitu, bila bunge kupitisha, kimke cha Kikwete kipo bungeni tu kuongea tu kama kinajikakamua uhalisho. Mama Samia, Mama Samia, hakuna kama Mama Samia. Huyu mwanamke anajituma, mama ni mama, Mama Samia. Ukiangalia umri vinalingana, kinamuita mwenzake eti mama. Kingine kinakuja, sijui kijana sijui cha Zanzibar, kinaanza kusema yule Abduli yule mtoto wa rais yule anatembea na ndara, anaweza kuuza nchi kweli? Wanatutia hasira isiyokuwa na kifani.
Wako pale kwa ajili ya kodi zetu, wale wasenge, wale mabunge. Mimi niliwaambiaga hizi takataka zilizojaa bungeni hizi ndo zitaturudisha zenyewe barabarani, hizi umbwa. Hey. Halafu tukaa hapa eti MWAMPOSA tunampigia pigia makofi hapa, wakati Gwajima ameongea vitu vya maana. Yule ndo anatakiwa kuitwa mtumishi wa Mungu. Padri Kitima, wale ndo wanatakiwa kuitwa watumishi wa Mungu. Wakina Shehenani yule aliyosema Anko Sam ndo wanatakiwa kuitwa watumishi wa Mungu. Takataka zingine hizo za kina Masanja, juzi hapa tulienda Masanja amefungua live, tulicomment tukaripoti live yake ya TikTok mpaka ikashushwa. Ni kwa sababu gani? Amefatana na muuaji, amefatana na muuaji. Inatakiwa tusiwape nafasi. Yapo pale akina Jodevi ni matapeli, mbona tuyazungumzii? Ni kwa sababu hatujayaona karibu karibu sana na huyu muuaji, eh? Ya kina nani lile lizumaridi lile linalosema lilienda mbinguni likaona tunyumba turefu turefu kama minara. Mbona tujai kumzungumzia hapa Zumaridi? Kwa sababu hana time na sisi, anafanya utapeli wake huko, anakutana na mang'ombe yake huko anayazoa. Sisi tu yeye haingilii maisha yetu, anaendelea na mang'ombe yake anayoyazoa huko. Kwa hiyo ndugu zanguni, kitu nitakachowaambia, tujitahidi tusiende tusiwe tunapinga hoja wanazoleta wenzetu. Ukiona mwenzako anasimama na hoja ambayo unaiona kweli inaleta faida, jaribu na wewe kuipromote, hata kama kwako haingii, lakini unaiona kabisa hii hoja. Kwa mfano hiyo hoja ya huyo tapeli MWAMPOSA. MWAMPOSA hastahili tena, hata kanisa lake halistahili tena kuwepo kwenye hii nchi. Haiwezekani watu wameuliwa wanaitwa wazee na kenyewe kanaenda pale kanamuombea kanamshika muuaji kichwa, alafu leo kanatoka na kauli kwamba roho wa Mungu amen. Mungu wa wapi huyo? Huyo Mungu anaishi kwenye majivu. Huyo Mungu aliyemwambia Samia anatakiwa aongoze kuanzia 2031, huyo Mungu wa wapi? Wa milimani eh? Au wa Nigeria? Maana kile ni kichawi lazima labda ndo maana mimi kuna siku niliwaambia hapa, nilikuwaga nikipiga nondo mpaka kichwa kinaniuma, nikawaambia jamani, kuna mambo yanaendelea kwenye haya mambo sio. Nilikuwa napiga nondo mpaka na kichwa kinaniuma, na tulitoa ushuhuda pale kwa One Love. Watu wengi hata wakina C6 walisema, yani hata mimi siku hizi nikizungumza kichwa kinaniuma. Nikawaambia hawa wajinga wanatufanyia vitu huko Ikulu. Kule Ikulu kumechafuka, kule zinachinjwa ngamia kila siku, tunasomewa visomo sisi. Kuna sisi inabidi tujipange, kama ni kwa dua tujipange. Tunaodili nao ni wachawi, tunaodili nao ni wauaji, majambazi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kaka Duda, karibu.
Unajua mimi nashangaa kitu kimoja kwamba sisi Tanzania tuna madini mengi sana. Yaani mikoa mingi ya Tanzania imekuwa imejaliwa madini. Lakini kinachonishangaza mimi, kwa nini nauza reserve? Yaani kwa nini wasiseme kwamba okay, sasa hivi tuna miezi 3 tunachimba madini. Yaani reserve iweke pembeni. Kama unakaa katika familia alafu uweke akiba na wewe ni mzazi, wewe ni muuni. Lakini tunajua sisi kwamba hakuna watu wenye dhamira ya kweli ya kuitetea Tanzania au kuiletea maendeleo. Ni wahuni tu wako pale. Na kama ilivyosemwa hapa mwanzo kwamba kama mtu anatetea au anakaa kimya wakati uhalifu unafanyika, huyu mtu ni mhalifu zaidi kuliko wale wahalifu. The world is fucked up not because of the bad people but because of the silence of the good people. Watu wote wanaokaa kimya wakati uovu ukifanyika nao ni waovu, wanatakiwa pia wawekwe kwenye kundi ule ule, not less not more. Sasa tuna watu wengi katika jamii yetu, unajua bwana, kila kitu kipe time. Mtu akikwambia anakupenda, just give him time. Mtu akikwambia anakuchukia, mpe time. Mtu akikwambia yeye vipi, mpe time. Time ina reveal everything. Watu wengi ambao tulizani ni watu fulani wametudhihirisha pasi na shida yoyote kwamba wao ni washenzi, ni watu ambao tumekuwa tukiwaheshimu, lakini when the mask fall down, kila kitu tunakiona, rangi ya ukweli kabisa inatokea. Mtu amekaa kwenye ikulu yetu miaka 10 akiwa first lady, kumetungwa sheria ya kulipwa pesa wake au waume wa marais wetu, alafu wanakwenda pale miaka 10, mume wako amekuwa rais wa nchi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mume wako amekuwa waziri wa fedha, waziri wa mambo ya nje kwa miaka ya kutosha. Leo hii una demand kwamba uongezewe pesa bungeni na bado unataka ubunge, na ukifika kule bungeni unashindwa kutetea hoja za Watanzania, unatetea pesa zako wewe. Yaani kama vile ukushiba kwenye sinia afu unataka kushiba kwenye kisosi. Kwa hiyo tuna watu wengi sana katika jamii yetu tumekuwa tukiwapa credit, tumekuwa tukiwaheshimu, lakini kusema kweli ni watu useless. Ni watu ambao wamekuwa wakitoboa boti letu miaka nenda miaka rudi bila kujua. Lakini kwa sababu kama tunavyosema kwamba time reveals everything, leo hii baada ya miaka mingi sana tunakuja kuona watu ni washenzi, hawatakiwi hata kuandikwa kwenye vitabu vyetu vya history. Tuna watu wengi sana katika jamii yetu ambao ni watu wa hovyo sana, na hii ukiangalia sana essence yake, mwanzo wake kabisa ni ile tabia yetu fulani ya kuthamini sana wakubwa. Ni kitu kizuri kuwapa heshima watu, lakini sio wakubwa wawe wapewe heshima zaidi. Hakuna hicho kitu. Lazima watu wakatae sasa hivi, sio kwa sababu mimi mkubwa alafu nafanya vitu vya ovyo niheshimiwe tu. Na hii inazungumzia ukubwa sio wa umri, hata wa vyeo, ukubwa wa kwenye dini. Unajua kimsingi ukisoma maandiko matakatifu ukielewa, kila mwanadamu hakuna mtu wa kuwa, hakuna middleman, hakuna shehe, hakuna padre. Hakuna sehemu kwenye Biblia kwamba kuna mtu anatakiwa kunegotiate uhusiano wako na Mungu. Hakuna hicho kitu. Wewe mwanadamu unatakiwa una self realization, kujua mazingira ya kuzunguka, kujua wewe mwenyewe ni nani na kujua Mungu wako ni nani na kuhoji vitu vingi. Kwa hiyo hawa watu wengine wanakuja wanakuwa viongozi wa dini, tunaweka siti za mbele, tunawapa heshima, lakini mwisho wa siku wanatustab katika na visu, wanatuua. Kuna watu kwenye jamii yetu tumewatanguliza mbele, lakini mwisho wa siku tunaona ni watu wa ovyo, wanatetea maslahi yao, hawatetei chochote. Ni vijana wameuliwa, maisha yao yamepotea, wengine wanaishi kwa wasiwasi, miili yao haijaonekana. Wale watu ambao tulidhani kwamba wako katika siti za mbele miaka yote tukiwapa credit kwenye jamii yetu, tunawaita waheshimiwa, tunawaita hivi, wanashindwa kuongea chochote, hawasemi chochote. Leo hii watu pekee, ukiangalia Tanzania hii, watu pekee wanaopiga kelele jinsi mambo yanakwenda ovyo ni watu ambao hawapewi heshima yote katika jamii, hawajapewa credit yoyote, watu wa kawaida kabisa ndio wanaongea mambo ya msingi ya nchi yao. Lakini wale watu ambao ni wafaidika wa mifumo wamekaa kimya. Kwa hiyo tuache tabia yetu mbaya ya kuwapa credit watu wakubwa, tutengeneze utamaduni mmoja. Kuna vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa respect, kuna kitu kinaitwa love, kuna kitu kinaitwa trust. Hivi vitu vitatu sio pesa wala sio chochote. Hivi vitu mtu hatakiwi kupewa bila kuvi earn. Yaani tutaingia utamaduni huo popote, hata katika urafiki, katika uhusiano, katika kazi, katika jamii, sehemu yoyote. Don't give anyone respect. Let the person earn respect so that he can be respected. Usimpe mtu trust. Usimpe mtu trust because trust is an expensive gift. You don't expect it from cheap people. Usimpe mtu trust kama haja earn hiyo trust yako wewe. Yaani mwachie mtu. Huwezi ukaja kwa watu ukaambia niaminini mimi. It is very cheap. We don't go to the bank na kuambia kwamba niaminini mimi. Lazima uache collateral. Lazima uonyeshe kwamba wewe unastahili kuheshimiwa, wewe unastahili kuaminiwa, wewe unastahili kupendwa. Ukijenga utamaduni huo, ndugu zangu, tutajenga society fulani amazing. Kwa sababu gani? Unajua vitu ambavyo wao wamevifanya kwamba ndio vitu vya kumpa mtu credit, sisi hatuna. Maanake ni nini? Kama hatuna, maanake ni kwamba sisi hatutapata credit, hatutapata recognition katika jamii yetu. Hatuna pesa, hatuna connection, hatuna watu fulani tunawajua kule, na hivyo ndio vitu wanavyo wao: madaraka, pesa, hizo connection. Hatuna mjomba au kaka ambaye yuko kule juu.
Wao vitu wanavyo, kwa hiyo wamefanya hivyo vitu ndio kipaumbele kwenye jamii yetu. Sasa sisi vitu ambavyo tunavyo na tunaweza tukavitengeneza kwetu sisi na vina thamani ya ukweli na vinatengeneza taifa bora, ndio hivyo trust, respect na love. Hivyo vitu vitatu tujenge utamaduni kwamba hakuna mtu atakayevipata hivyo vitu kwa kusema tunipendeni mimi, niaminini mimi, niheshimuni mimi. Haiwezekani. Kwako wewe kupata respect kwetu sisi inabidi utuonyeshe sisi kwamba unastahili kweli kuheshimiwa. Tukijenga jamii ya hivyo, tutajenga jamii moja amazing. Vitu vingine vyote vitakaa yani kama vile kwenye puzzle. Tukijenga jamii ambayo mtu anapendwa kwa sababu ya vitu fulani alivyovifanya, sio kwa muonekano wake, sio kwa connection yake, sio kwa kusema apendwe, na hivyo hivyo kuaminiwa, kwa sababu hivyo vitu vitatu ndio msingi wa maisha yetu. Yani tuna interact katika vitu hivyo. Wewe na mimi, uhusiano wetu unahusiana na vitu hivyo. Lazima kuwe kuna heshima, lazima kuwe kuna love, lazima kuwe kuna trust. Usikubali kutengeneza uhusiano na mtu ambao una hivyo vitu. Usitengeneze uhusiano kwa sababu ya pesa, cheo au kitu kingine. Hivyo vitu ni vitu vya uongo. Jamii imefeli kwa vitu kama hivyo. Kuna watu wanapewa pesa, wananyamaza midomo kimya ili watu wengine wauliwe. Kwa hiyo sisi wenyewe tunatengeneza community yetu sisi wenyewe, tunajenga taifa letu sisi. Hatuna pesa, hatuna vyeo, lakini miongoni mwetu tujenge hiyo tabia kwamba we cannot respect you just because you are older than us. Tunataka wewe ufanye kitu cha kufanya sisi tukurespect. Haijalishi wewe ni mdogo, haijalishi wewe ni mkubwa, wewe ni kibonge, wewe ni mwembamba, wewe ni demu, wewe ni Mslamu, wewe ni Mkristo. Tukijenga hivyo, tutakuwa tunajua tunapata kitu inaitwa self realization na tutakuwa tunathamini utu wetu. Hivyo vitu vina quality ya juu sana katika maisha. Mataifa mengi yaliyofanikiwa duniani, mengi sana, mifano yao mikubwa ni vitu kama hivyo. Wana trust ya ukweli, yani wanaaminiana. Alafu trust inategemea unaiona vipi. Yani unatakiwa uthamini tu kwamba sisi katika jamii yetu hatuwezi kumthamini mtu ambaye hajali ukweli. Yaani mtu anaodogosha ukweli ni mtu mbaya katika jamii, hatakiwi kuwepo, kwa sababu kuna madhara makubwa sana katika uongo. Anaweza akauliwa mtu akasema hamna watu waliouliwa, mtu akaficha maiti, kwa sababu tuna tabia ya uongo na jamii yetu imekuwa ikichekea uongo. Huu uongo mkubwa uliofanyika sasa hivi haukuanza hivi hivi mkubwa, ni kama vile mbuyu ulianza kama mchicha. Kuna uongo mdogo mdogo, watu wanaongopa, watu wanaiba kura, watu wanaongopa hivi, mtu anafoji hichi, mtu anaongopa huku, mtu anaongopa huku, mwisho wa siku wanakuja kufanya uongo ambao unakosti maisha yetu. Vitu vingi sana, watu wengi sana tumeweka siti za mbele. Kuna watu wanaitwa waheshimiwa katika jamii yetu. Hem, tuanze kuwa question watu wanaitwa waheshimiwa katika jamii. Je, ni sawa kutumia neno la mtu mheshimiwa? Ni watu ambao wanaiba, watu wanauliwa, wanakaa kimya. Maana yake ni kwamba kesho mimi nikiuliwa, watu watakaopiga kelele ni watu wa TikTok. Gen Z ndio wanaweza wakapiga makelele, bwana Duda kauliwa, itakuwaje? Lakini kuna watu wako bungeni mikausho mikali, wanaruka mili ya watu, wanamwaga damu za watu, wanakwenda kuapishwa, wanavaa suti. Kwa hiyo jamii yetu haitakiwi kujengwa hivyo, kwa sababu jamii inayotakiwa iendelee inahitaji hivyo vitu, hizo principles za msingi, kuliko hayo madini, kuliko hiyo milima, kuliko wanyama. Leo hii taifa letu limepoteza hivyo vitu, ndio maana linayumba. Lakini sisi tunatakiwa tujue kabisa katika jamii yetu, tumpe mtu credit sio kwa sababu ya kuwa na hela au kwa sababu ana mali au nini. Tumpe mtu credit kwa sababu anafanya vitu ambavyo tunaona vina msingi kwetu, na hakuna vitu vingine vya kujivunia. Hivyo ni vitu ambavyo mtu hawezi kuvipata kirahisi. Kwa hiyo kuanzia leo na siku nyinginewe tujenge community ambayo ya watu kama vile unajua, kuna jamii ya watu fulani wamefanikiwa sana duniani wanaitwa Jews. Hawa Waisraeli wamefanikiwa sana kwa sababu wao wamejenga trust, wamejenga network na wamejenga love miongoni mwao. Hawataki kuchanganyamana na watu wengine, watu wanaona wabaguzi, lakini wamefanikiwa kwa sababu hata kuoa anaoa mtu wa kwao, kwa sababu ndoa ni economy strategy. Yaani unapoenda kuoa mwanamke sio kwa sababu ana bodi nzuri tu, yule anakwenda kuwa mama wa watoto wako. Kwa hiyo lazima awe na brain, lazima awe mtu mwaminifu, lazima awe mtu anajitambua. Yaani ukideti sasa hivi unaandaa uchumi wa kizazi chako.
Sasa taifa letu limechanganyikana sana, kuna watu wengi sana waovyo katika jamii yetu, alafu wamekuwa wana power kubwa sana kiasi kwamba kuwastopisha sasa hivi ina cost maisha ya watu. Kwa hiyo tuanze kujenga utamaduni wa kuwachumbia wadada wazuri tu wakati hawana akili, wakati sio waadilifu. Wadada wazuri ni wale ambao ni waadilifu kwenye jamii yetu, wanaojali vitu vyenye thamani. Kama tunataka tuendelee kama taifa sasa hivi, alafu nyie vijana wadogo mna miaka mingi ya kuishi mbele yenu, mingi sana. Msikubali hata kidogo kudanganywa chochote. Kuweni macho, taifa lenu limeshikwa na wauni. Wazee wana miaka 70, wana miaka 60, hawajali chochote, washaiba mahela mengi, lakini bado wanataka kuiba hela na kuharibia taifa lenu. Nyie wengi wenu hapo mko kwenye 20s. Ina maana mtu mwenye 20s ana miaka 40 ya kufanya kazi na kuishi vizuri, kwa sababu umri wa kustaafu mtu ni miaka 65. Kwa hiyo kama una miaka 22 leo hii una miaka 43 ya kuishi. Miaka 43 ni mingi sana. Usikubali hata kidogo kuwa mjinga kwa vitu vidogo vidogo. Watu wanajaribu kuwapa thamani watu ambao wanajali uadilifu, ukweli, uchapakazi, kwa sababu katika dunia yote watu walioendelea ndo wako hivyo. Mi mchango wangu ni huo tu leo.
Asante Kaduda. Jamani, naomba kwanza mumfollow Nuruvazi hapo juu. Wote hapo mliopo hapo juu mumfollow hapo chap chap. Namba hapo sitembea haraka haraka kabla tujashusha live tumfollow. Eti nisiwe mchoyo wa vinanda. Kaka Sama ulishaongea?
Ndugu zangu, foloni hiyo akaunti ndugu zangu. Amkeni, amkeni, nimebanwa. Nimebaniwa leo akaunti mbili mfululizo. Foloni hiyo jamani, foloni. Ila watu wananipelekea moto sana ise.
Jana jana wamekupiga chini.
Yaani kaka Nuru wanatutesa saizi, wanatutesa sana.
Yaani hawa watu wananipelekea moto hatari, washenzi hao.
Wanasema ukomenti hapo chini, wengine hawezi kufollow ukiwa hapo juu. One Love karibu.
Jamani, hamweziji kunifollow mkiwa hapa juu, hapa juu wapenzi.
Na mimi naombeni pia mnifollow jamani. Naombeni mnifollow kwenye hii account. Hii account ina followers 1000 lakini followers wake sio wanaharakati. Kwa hiyo nikifungua wengi wanakuwa hawajui kama nimefungua live. Kwa hiyo naombeni pia mnifollow.
Yaani jana nimefungua akaunti ina followers elfu nani yani ndani ya wiki moja wamebana akaunti tatu. Mambo gani? Mambo gani haya?
Andikeni comment hapa chini. One Love One Heart na Nurvazi OG, andikeni comment hapa chini. Kuna ambao wanaweza kufollow ukiwa hapo juu, kuna ambao wanaweza kufollow through ukiwa umeandika meseji, inakuwa rahisi.
Alafu
Watu wote mumfollow Nuruvazi.
mzee wa Gen Z nani Sama umetoa rushwa nini? Mbona ubani ndugu yangu? Toa rushwa nini kaka? Tulipe shingapi na sisi?
Jamani, mfollow Maosti, mfollow Nuruvazi, mfollow One Love, mfollow Loveness hiyo yenye herufi ya M, mfollow Patrice Lumumba.
Nilisikia akaunti za Ulaya hazifungiwi.
Wote hapo ni maosti, followni kwa wingi.
Eh?
Ni kweli? Nilisikia akaunti za Ulaya hazifungiwi eti mpaka ufanye kosa kubwa, ni kweli?
Eh? Akaunti gani?
Za Europe.
Hazifungiwi?
Nimesikia mpaka ufanye kosa kubwa sana.
Nani aliyesema hazifungiwi? Mbona mimi wamenifungia karibia akaunti 16 mpaka sasa hivi.
Ndio nashangaa.
Yaani sasa hivi wananifungia tena leo nikiwa live nikiwa na
Wanafunga bwana, wanafunga.
watu karibia 300 Instagram, tulikuwa watu karibia 500 kasoro, wamenifungia akaunti tukiwa live. Jana tena hivyo hivyo kwenye bunge letu wakafunga, wanajisikia raha washenzi hawa magovi hawa, ila freshi. Kwa hiyo nyewe follow account.
Notification kwa nini wamefunga?
No, hawafungi, unashangaa tu kitu kimeenda kiko banned. Utasikia your account has blocked.
Upate message yoyote, upate message yoyote baadaye.
Sipati chochote.
Bauli sana. Huwezi uka claim kwamba why, hey guys, why are you closing my account all the time?
Jamani, tufunge eti tufunge. Tufollow maosti hapo juu, tumfollow Nuruvazi, tumfollow One Love, tumfollow Patrice, tumfollow na Loveness wenye M hapo juu ni backup account yangu. Tumfollow kwa wingi sana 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 sana. Tuwafollow yani kwa wingi.
Ila kwa.